Haya mtazamaji, karibu sana basi tuendelee na tamthilia yetu Love is Fate. Kwa mara nyingine tena niko hapa kwa ajili ya kukupa burudani. Mimi ni Michael Lukindo, Mr. Informer. Tafadhali anza kufuatana nami, burudani inaendelea.
编了好多剧情，心里
Haya, popote pale ulipo basi hebu hakikisha unanitumia ujumbe wako.
不
Niambie wewe unaitwa nani, labda pengine basi unaitazama Love is Fate ukiwa wapi.
想在你世界里刻下我的
Kama jinsi ambavyo unafahamu basi ndani ya tamthilia hii pana kisa kizuri sana sana sana. Na mambo basi yanaendelea kuwa mazuri kwelikweli.
有多
Hakikisha tu kwamba basi mtazamaji una subscribe hapo, unabofya kengele. Lakini vile vile basi zingatia
流星来自最遥远
kulike, kucomment pamoja na kushare.
却如此坚定不移，以星星的名义。
Haya, wakati huu basi nikumbushe pia kwamba katika sehemu ya comment utakutana na linki hapo chini.
变成身边的流星，守护
Hii ni linki maalumu basi kwa ajili ya wewe kujiunga katika grupu la marafiki.
你心底曾经。
Haya ndio makutano ambayo basi mimi huwakutanisha wale mashabiki zangu wote. Ikiwa nawe basi ni shabiki wangu, tafadhali ungana nami kwa njia hiyo.
这件事真不是我干的，肯定是有人在陷害我。那个 U 盘是我
Haya basi, kijana alikuwa akijitetea, anasema mimi sikufanya chochote.
自己吧。
Yaonesha huyu binti ananitafuta kwa kila namna tu. Sasa kama hukufanya, unataka mimi nifanyeje?
自己，你不是一直号称自己有多聪明吗？怎么了？这么点小伎俩，
Wakati mwingine nilikwambia kwamba unatakiwa kutumia akili katika baadhi ya vitu vingine.
我尊敬的马总，你这个理论，
Lakini Miss Ma, ni nini sasa ambacho tunagombana hapa? Unajua wakati mwingine ukisema chochote mimi naweza kushindwa kukukatalia.
可能都不需要2个月吧。
Sidhani tangu nimekupa hii kazi miezi miwili umemaliza.
看来这个赌啊，
Hebu nipe muda nifikirie. Unasema kitu gani?
我算是明白了。
Anamwambia basi sawa, nimekuelewa.
背锅侠，
Naonekana mimi sasa ndo nimetolewa kama mbuzi wa kafara. Wakati basi hayo yote yakiendelea, mume wake na yule dada anaitwa Mr.
周先生你好，
真是个大忙人，
Zhu ndio huyu sasa ameingia, ni tajiri kwelikweli.
他是不会放在眼里。
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi?
我们马总现在在。
Mheshimiwa, samahani sana, mke wako kuna jambo lilitokea.
再放在眼里，
Sihitaji chochote utakachoniambia kuhusiana na mke wangu.
欺负
周先生，
Mmekuja kumdhalilisha mke wangu hapa?
的状况，
Sasa kufuatia na yale ambayo yamejitokeza kuhusiana na mke wangu hapa katika hoteli yenu, nadhani mjiandae na nyinyi pia kupata kudhalilishwa.
早 点做好准备。
Mke wangu yuko wapi? Twende upande huu mheshimiwa.
怎么样？
Oya, nini kinaendelea?
赶紧找个地方投简历吧。
Inaonekana tunatakiwa kupeleka CV kwingine, tunaanza kutafuta kazi kabisa.
我就不跟他计较了。
Huyu ni mtu na demu wake anaitwa Yang Li, mwanamke huyu anaitwa Miss Sunshan.
没想到于甜甜起了这么一，
Sikutegemea kama yule dada Yu Tian Chan atatuletea tabu namna hii.
甜甜，
Sasa ikiwa mtazamaji unapata shida kumuita yule mrembo Miss Yu ambaye ndo huyu hapa, basi unaweza kumuita Mrs.
吃的水果。
Zhu, ambapo Mr. Zhu mwenyewe ndo huyu amefika.
甜甜在这儿受了欺负，
Nasikia mke wangu amekudhalilisha hawa watu.
你信不信？
Hivi mnaweza kuamini kwamba hii hoteli mimi pia nina share
让吉儿大
其 实并没有。
zangu hapa?
我想，我们和 GR 的合作。
Hebu mnipe muda kwanza, inabidi kufikiria kwanza mimi. Siwezi kuwasamehe kirahisi. Mpenzi, mimi nimechoka. Twende tukapumzike.
赶快休息。
Haya, twende tukapumzike mpenzi. Miss Yu alikuwa anawafanyia makusudi, yani unaambiwa. Haya, wakiwa wanatoa macho hapa hawajui cha kufanya. Hadi bosi wa hoteli naye yuko hapo, Miss Ma. Alishuhudia kilichotokea na hakujua cha kufanya.
你等等，
Hebu subiri kwanza wewe.
你没看出来吗？
Hivi ina maana bado hujajua nini ambacho kinaendelea? Huyu dada mbona amezidisha jamani? Yaani kitu gani hichi ambacho anakuja kutufanyia sasa?
我们要解决周宇，首先要解决于甜甜。
Mimi nafikiri sasa ifike mahala tujue jinsi gani ambavyo tutaenda naye sawa huyu dada.
你到底想干什么？
Hebu na mimi acha pia nifikirie.
知道要先解决于甜甜了。
Mimi ninachojua ni kwamba nimekupa wewe wajibu wa kumsimamia na ninajua utafanya kila kitu kinavyotakiwa.
我夏雨欣都这么多年没有，
Hapana, siwezi kuendelea kuathirika kiasi hiki.
一定有问题。
Hawa wawili pia inaonekana ni tatizo.
这么说没错，你这样去找他就能。
Sasa unachosema ni sawa. Lakini unadhani utapata jibu ukiwa na hasira namna hiyo?
但是我们现在
Hakuna cha nitapata sitapata.
回头说。
Bado naendelea kumwangalia.
什么是你？
Lakini kwa nini huyu anakuwa hivi?
明明就是周宇。
Na huyu Mr. Zhu naye.
Haya mtazamaji, sasa tunakuja kwa yule superstar anaitwa Lu Zhenzhen. Haya, utakumbuka huyu Miss alishuka airport siku chache zilizopita.
人后还
Ni rafiki wa karibu sana wa bibie Miss Ma.
干嘛？
Sasa ameshaingia ndani ya China. Mwenzake alimwambia unasemaje?
啊？
Hebu nipigie simu, kuna namba hapo ya juu kabisa, piga hiyo namba.
过来点。可爱啊！你猜我在哪儿啊？
我知道你已经到西双版纳了，我看了新闻。
Ninatumai kwamba umesoma habari ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na hoteli yetu.
你到 GR 了？
Yaani kwamba unataka kuniambia umeshafika hotelini?
那么想我呀？
Ina maana haujanimisi? Sijafika bwana, bado nitafika kesho.
哇，你可不能这样对我。
Akamwambia usije. Hey, Kai, mbona unanifanyia hivyo lakini?
大礼呢？
Ujue nina zawadi wako nzuri sana nimekuja nayo.
如果我不高兴的话，
Kama mimi sina furaha, sintakuonesha hiyo zawadi. Basi akamwambia nisikilize Lu. Mimi sihitaji chochote. Akamwambia ukiikataa hiyo zawadi sasa hivi utakuja kujutia.
明天见吧啊！
Haya basi tutaonana kesho eh. Bye. Mtu na rafiki yake wakaagana.
陆真真这个时候来，
Ni nini cha ambacho kimemfanya aje saa hizi? Na ni zawadi gani hiyo ambayo amepanga kunipatia?
算了，他不给我惹麻烦就不错了。
Hata hivyo nadhani ni afadhali asije akanisababishia matatizo zaidi.
哎，我得
Sasa huyo anamwambia sikiliza, inabidi ni kuanze kukupatia taarifa za muhimu hapa.
带 过来的，
Mimi nakwenda katika hii hoteli.
让你看看他
Itabidi tufanye kama tulivyokubaliana. Unanisikia lakini?
吗？
Wewe unanisikia huko nyuma? Sasa tunakuja tena kwa mara nyingine. Tunampata huyu mzee ambaye basi utakumbuka jina lake anaitwa Guo Yu. Ni mmoja kati ya watu waliokuwa wakihusika katika idara ya mahusiano katika hoteli. Sio mahusiano ya kimapenzi, public relation, ni mahusiano ya kibiashara. Basi tunapozungumzia mambo ya mahusiano bora ya kibiashara, unakwenda katika ofisi, unaona public relation, unakwenda katika ofisi yake. Anaitwa Guo Yu. Mara ya mwisho aliomba likizo, lakini bado hakuwa amekwenda katika likizo hiyo.
总，
Sasa leo huyu binti Miss Yu akaja kumsemesha. Anamwambia vipi, unaendeleaje?
有什么难处？
Bado hujaenyeka vizuri. Nakwambia utaenyeka mpaka basi.
你早晚都会来找我，
Hivi ni nini hicho ambacho basi kinakufanya mpaka uje tena kunisumbua kwa mara nyingine?
不就为了报复我吗？对吧？
Haya, sema kilichokuleta.
还不算。
Akamwambia sikiliza nikwambie, wewe najua sio mjinga.
刘总，你现在不能没有这，
Mr. Lu, kwa sasa nafikiri si muda wako wa kupoteza hii kazi, bado hujaenyeka vizuri.
也不能没有这份工作。
Mimi mwenyewe siwezi kuruhusu upate kupoteza hii kazi kwa sasa mpaka mambo yafanikiwe.
我听不懂啊！
你 听不懂，这好笑。
Unamaanisha nini? Usijifanye unielewi bwana. Yaani unajifanya unielewi wewe?
所有被你欺负、利用、
Ni nani wewe aliyekuwa akinidhalilisha mimi licha ya kwamba niliomba usinifanyie yote hayo?
离开这里，
Wewe ulichagua kunifanyia mambo uliyoyataka, si ndio?
却选择
Sasa nataka nikwambie siri yako lazima kila mtu ataijua.
你万万没想到吧？
Sikutegemea mambo yatakuja kuwa mazuri namna hii baadaye.
我就纳闷，我当初为什么要放过
Hivi kwa nini na wewe usisahau tu mambo ambayo yalishapita zamani hizo mpaka uanze kuleta mambo kama hayo?
斩草不除
Nani aliyesema kwamba tatizo limeshaondoka?
谁有？
Tatizo haliwezi kuondoka mpaka tung'oe na mzizi wake.
你不要以为在这儿有人罩着你，
Sidhani sasa kama kuna mtu mwingine atakayefaa, atakaye kuona unafaa katika hii hoteli.
是谁
Lakini nadhani najua mahali pa kupeleka malalamiko yangu.
已经不重要。
Kwa sasa sio muhimu sana kukuelezea.
这些年，我为你可谓是煞费苦心啊。
Sasa anamsema maneno huko anamtazama usoni, unaambiwa live kabisa.
够
Anamwambia sasa hivi bado hujaangukia kitu chenye ncha kali. Hivyo unamaanisha nini? Akamwambia si umeona mpaka hata stock. Sasa mambo ya stock ni mambo ya mahesabu mtazamaji. Uwekezaji katika soko la hisa. Anamwambia unaona hisa zenu zinaanguka katika soko la hisa.
穿你
Jamaa akashangaa, akamwambia umejuaje? Akamwambia ulitaka nijueje? Na bado sasa mume wangu mimi ana connection katika hayo maeneo. Lazima utakuja tu kuniomba msamaha.
道歉啊，
Jamaa anamuuliza unataka nini? Anamwambia lazima uniombe msamaha. Piga magoti uniombe msamaha.
如当年一样。
Unadhani imeisha? Bado hatujamalizana.
你？跪下来求你，
Yaani unataka mimi niombe nikupigie magoti wewe nikuombe msamaha?
你妄想！
Haitaka itokee hiyo.
要走这，
Haya basi subiri tutaona.
没了这份工作，
Na tena kama ukipoteza hii kazi nafikiri ndio kitakuingia akilini hicho unachofikiria.
是吗？
Bado hujahenyeka vizuri, nimeshakwambia. Basi unaambiwa jamaa akapiga kelele. Wewe mwanamke umechanganyikiwa wewe. Yaonesha mtazamaji hapa pana siri nzito ambayo basi siri hii nzito kwa namna moja au nyingine
我发现你真是神了。
imevuja. Yani sasa tutakuja kuona mambo yatakavyokuwa. Basi kijana Xia Yuxing alikimbia haraka sana kwenda basi kwa Miss Ma kumpa umbea. Hebu niambie, mbona kama una mawazo unataka niwe daktari wako?
要 是按照你这种说法，
Nani aliyesema wewe unaweza kuwa daktari?
应该明天
Yang Li anakujaza ujinga eh?
葬礼要什么请柬？
Hapana, si kama ananijaza ujinga.
一点女人味都没有。你很
Mimi na yule si ni mtu kama na rafiki na mdogo wake kabisa.
给我别。
Hebu acha utani bwana, niambie tatizo nini? Umekuja kuniambia nini?
按这两个人，
Yaani nakwambia pana kitu inaonekana kinafukuta chini kwa chini.
我们
Mpaka kesho nitakuwa nina majibu yote.
作战范围，
Lakini ukweli kuhusiana na Guo Yu pamoja na Miss Yu tayari nimeshaanza kubaini kuna kitu kilichojificha katikati yao.
我 们也不能坐以待毙，
Siwezi kuendelea kukaa hapa bila kufanya chochote, lazima nifanye kitu bwana. Hebu nenda wewe. Basi alimfahamisha kitu kwa kumwambia sikioni pale basi alimnongoneza.
把我叫到刘斌办公室，
Sasa ulikuwa umeniagiza nije hapa kuwasikiliza, ni kitu gani mnachotaka kuniambia?
应该是可以解决得了的。
Natumai kwamba tofauti kati yako wewe pamoja na sisi tutaweza kuzimaliza.
咱们俩有，
Hatutaweza kupambana na wewe, tunaweza kuishilia tukupata hasara. Wewe umeshinda basi.
我给 你找了个安全的地方，
Tungependa hoteli yetu iwe ni sehemu ya amani, mahali ambapo basi tunaweza kuishi vizuri na kila mtu. Mimi nafikiri hakuna lolote, kwani mimi nimewafanya nini jamani?
但是以你现在的身份，
Nilijua tu kwamba tukitaka kuongea na wewe utaanza mbali, lakini mimi nachokuomba, hebu tusameheane basi.
还在酒店里。
Tunajua kwamba mume wako ni mtu mzito katika hii serikali.
当下，
Tafadhali tufikirie kwa hilo.
当事人随后就到。
Na nina imani pia kuna mtu inabidi tukukutanishe naye, pana mazungumzo ya muhimu.
要帮忙时，
Sasa upande wa pili kumbe aliyeitwa ni Guo Yu bwana.
马总，在这儿。
Bosi.
那个，那你们先忙。
Hebu basi nyinyi endeleeni na kikao chenu, ngoja mimi nitoke nje kidogo.
就把
Kwa sababu wewe umeshafika hapa, unaonaje ukipiga magoti mbele ya bosi hapa ukiniomba msamaha?
你也不想，
这是你们的私事。
Nafikiri jamani, haya mambo mengine sasa hatuna haki ya kuyaingilia. Hebu tuwapishe muendelee na mambo yenu. Xia Yuxing pamoja basi na boss Ma wakaondoka. Sasa angalia chaombea Xia Yuxing. Mlango hajaufunga.
我们真的不管。
这是人家的私人恩怨，咱们为什么要管？
Sasa bosi wake anamwambia, wewe umesema hatutaingilia mambo ya watu. Sasa mbona naona kabisa mlango haujaufunga?
既然是私事，
Kwa sababu haya ni mambo binafsi, tafadhali usiingilie mambo ya watu. Wakati huo basi tunamwona Mr. Zhao, Zhao Qingfeng. Huyu ni mkurugenzi wa mauzo pamoja na masoko.
这回又
Hapa anaongea na Mr. Song. Anampa taarifa juu ya mrejesho mambo yanavyokwenda pale hotelini.
该是最好的。
Anamwambia nafikiri hivi sasa labda tungefanya jambo kuhakikisha hakuna mauzo au vitu vyovyote ambavyo basi manunuzi ya vitu vyovyote ambavyo vinaingia hotelini. Wewe unataka kuiangusha hii hoteli tupate hasara ama?
不是针对酒店，
Sisi nia yetu sio kufikia huko kote.
我希望这件
Mr. Yu, hebu niambie kwanza Yu anaendeleaje? Sijui unamaanisha nini kusema hutaki kutufikia huko kote.
让对方
Lakini Miss Yu anafanya kazi yetu kama kawaida.
生气，
Haya basi, kama anaifanya kazi kwa nini unatetemeka? We tulia tu.
关键的一瞬。
Subiri mpaka atakapomaliza sehemu yake.
好，
Basi sawa, nimekuelewa.
明白了。
Haya, kwa heri.
于甜甜，你闹够了没有？你要干什么啊？
Hebu niambie, ni kitu gani ambacho kinakufanya unafanya hivi? Unataka nini?
我做错行吗？
Haya basi, ni makosa yangu. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hebu usiendelee na haya mambo.
我听不见。
Unasemaje? Mimi sikusikii. Basi alivyosema hivyo, kaanza kusema ni makosa yangu basi, nakuomba nisamee tafadhali. Nisamee basi.
可是
Mimi siwezi kukusamehe kirahisi kama unavyofikiria.
女人
Kumbuka na mimi ni mwanamke eti.
不怎么样，
Ukiwa unamaanisha nini? Akamwambia hapana, hakuna lolote.
没有得到我想要的，
Labda pengine wewe ndo unakuwa hauelewi haraka. Na mimi nikisemaga kitu maneno yangu hayarudi tu.
请个警察来
Au unasemaje? Labda pengine nipeleke vile vitu nilivyokurekodi kwa askari au?
公关的经历呀，
Alafu tuone kati yako mimi na wewe ni nani atakayekuwa muhanga.
太甚，
Ulifikia mbali sana we baba we, ukawa unanidhalilisha mimi.
甜甜，
Sasa ndio wakati wako na wewe umefika.
欺人太甚。
Si uliona raha kunidhalilisha?
Guoyu kumbe bwana mtu mkorofi mkorofi. Binti akatoa simu yake.
于天，你干嘛？
Sasa Yu, unataka kufanya kitu gani tena? Ni nani huyo unataka kumpigia simu?
你不是说偷听别人事不光彩吗？那你在这干嘛？
我偷听了吗？我这是在帮他做见证。
于甜甜，赵总，
这不是赵总吗？没想到你
Wakati kikao chao kikiendelea, anaingia pale basi Mr. Zhao Qingfeng na Miss Yu akaanza sasa kushangazwa na ugeni mwingine. Anasema sasa naona mmeitana ghafla tu.
带同事的。
Haya, niambieni vipi tena?
我们酒店自然会处。
Ninatumai kwamba utajua njia sahihi ya kudili na huyu mtu, lakini tafadhali msifike kote huko.
好吧，大家都在，
Kwa sababu wote mko hapa, acha nieleze kila kitu jinsi kilivyo ili kila mtu apate kuelewa nini kinaendelea.
就当着。
Mr. Zhao akamsogelea akamwambia Miss Yu, hebu tafadhali usifike mbali.
凡事点到为止，你不要忘了，
Au tayari umekwisha sahau kwamba wewe mwenyewe ulivyokuwa ukifanya kazi hapo hotelini ulikuwa na tabia ya kuiba pesa katika wallet za wageni kila wakati ukiingia katika vyumba vyao?
每次偷我想你现在
Sidhani kama basi mume wako akisikia habari kama hizi za wewe kuwahi kuwa na historia ya wizi atafurahishwa. Kwa hiyo kuliko utuchafue sisi, hebu kaa kimya. Mimi pia nitakuchafua wewe.
大人大量。
Nafikiri Mr. Zhu sasa hapo anaongea na Guoyu. Anamwambia nafikiri wewe unaweza ukaenda tu. Sasa nataka nikwambie hili jambo ni baina yangu mimi na wewe.
不过刘斌，我可提醒
Liu Bin, mimi inabidi nikukumbushe ya kwamba bado mimi na wewe hatujamalizana. Zimu likujualo halikuli likakumaliza.
周太太，叫周先生，
Mrs. Zhu, hebu tafadhali mwambie Mr. Zhu kitu gani ambacho unataka. Ni nini hicho ambacho kinaendelea?
我一定会给您一个交代。
Ninatumai nitakapohitaji maelezo kwako utanifahamisha. Miss Ma, mbona una haraka namna hiyo?
刘总，
Wewe Mr. Guoyu,
恐怕这件事情，
ninatumai kwamba hiki ambacho kinaendelea hapa utanifahamisha wewe mwenyewe kinagaubaga.
递一份你的辞职报告给我。
Na ninatumai kwamba baada ya kila kitu nilichosikia utaandika barua ya kuacha kazi. Sasa tazama Guoyu haraka sana. Anamuita basi Mr. Zhao.
这件事情发生在酒店。
Kwa sababu imetokea hapa hotelini mwetu na wewe ni mfanyakazi wetu, nafikiri sintaendelea kulifumbia macho jambo hili.
夏兄走。
Shayu Shing, tuondoke zetu. Basi wakaondoka zao. Mtazamaji, usisahau kwamba hawa wawili basi Mr. Zhao pamoja na mzee wetu hapa, mzee kutoka idara ya mambo ya mawasiliano na masuala ya kibiashara basi ameshaingia kwenye 18, lakini hawa wawili inaonekana wana ukaribu fulani. Basi alikasirishwa sana kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
你说你要开除刘斌，
Kwa hiyo unataka kuniambia utamfukuza kazi Liu Bin?
出原因，
Inabidi tutafute mtu mwingine.
有损酒店的事情，
Huyu tayari anaweza kutupeleka pabaya, hoteli yetu ikapata sifa mbaya.
您这么低声下气，
Sasa kwa nini lakini amemfanyia vitu vyote hivyo? Inaonekana pana mambo mengi mabaya tu yajui.
所以我先找于甜甜谈一谈。
Inawezekana.
周太太要走了。
Basi leo unaambiwa Miss Ma amekwenda kumuuliza mrembo, vipi unaondoka?
没下。
Anamwambia ndio.
了，不用
Basi msijali jamani, kama ikiwa mnahitaji maelezo yoyote juu ya nini ambacho kilikuwa kinaendelea, niko tayari nitawaelezea.
什么的。
Sasa mnasemaje?
周太太，您能否告诉我们，
Mrs. Zhu. Aya basi hebu tueleze ni kitu gani ambacho kinaendelea.
如果真的是我们酒店的责任，
Ni wajibu wetu katika hoteli yetu kuuliza Liu Bin amekufanya kitu gani?
其实他走不走跟
Ikiwa ameamua ataondoka ama bado atasalia, mimi sidhani kama inanihusu.
我对 GR 是有感，
Mimi nina mapenzi sana na hii hoteli.
我把它当做
Na hata hivyo napachukulia hapa ni kama nyumbani.
马总，你别怪我没有提醒你。
Sasa kaanza kumwambia Miss Ma, hebu ngoja nikukumbushe jambo moja.
Mimi nimekuwa hapa miaka mingi, nimefanya kazi hapa.
发生了什么？
Ninajua ninachofanya. Kumwambia basi kwa nini usitueleze nini kilitokea?
事情到了今天这一步，
Basi binti akamwambia ikiwa mambo yetu ambayo tumekuwa tukizozana yamefikia hapa, acha niwaelezee.
刘总，我求求你，你别让我去，真。
Basi siku hiyo inaonekana binti huyu, yani Miss Yu, alifika ofisini. Wakati huo basi alikuwa ni mfanyakazi wa kawaida tu katika hiyo hoteli kama mhudumu tu. Huyu bosi alimuita ofisini mwake. Alipofika akamwambia keti hapa. Keti haraka. Mtoto alikuwa mzuri. Unajua kuna vijigauni fulani wanavaga hotelini. Basi mzee alivyoona mapaja na nini, basi akatamani. Sasa akaanza mara aanze kumshikashika.
怎么？
Huyu binti alijisikia vibaya sana.
你还
Ukizingatia basi hapa yeye yuko kazini na haya si mambo ambayo yalimleta hapa.
便宜周宇那个小子了啊？
Akamwambia una bahati sana kwamba basi hiki kitu unataka mimi.
是 不是很重？
Hebu nikwambie, si ulisema kama mama yako ni mgonjwa sana, sio?
失 去这份工作，
Sasa nafikiri hauko tayari kuachaga hii kazi eh?
那
Ukiipoteza hii kazi utapata kujutia.
啊，
Sasa kwa nini unataka kunisumbua? Acha kujifanya basi kwamba wewe ni bikira bwana.
刘总，
Mr. Liu, tafadhali, niko chini ya miguu yako.
我求
Binti aliomba msamaha sana.
吗？
Mwambie tafadhali, kwa nini unataka kunifanyia mambo kama hayo?
你妈妈
We vipi? Yaani unataka mama yako apatwe na matatizo wewe? Mimi nishakuelezea.
工作。
Fikiria kuhusiana na kupoteza hii kazi.
我求你，
Tafadhali usiniambie hivyo, boss, usiniambie hivyo Mr.
刘总！
Liu. Sasa maana yake nini? Ni kwamba basi mzee alikuwa ameshaandaa mahali fulani, binti alitakiwa kwenda hapo ili kusudi basi waweze kukutana, mambo mengine yaweze kufanyika.
你还我女儿的命！
保安，保安，这位女士，请你冷静一点。
还我女儿的命！混蛋周宇！
Miaka michache baadaye basi inaonekana huyu boss kubwa ambaye anaitwa Mr. Zhu alikuwa amebahatika kumpata huyu mrembo ambaye ni Miss Yu, ambaye basi ni mfanyikazi katika hoteli za JR. Na mama yake na huyu Mr. Zhu ndo huyo alikuja hapo. I mean mama mkwe wa huyu Mr. Zhu ndo alikuja hapo. Sasa huyu jamaa akaanza kumsimulia. Kumwambia mimi nilikuwa na mpenzi na nilikuwa nampenda sana. Huyu alikuja hapa ni mama yake na anaona wivu baada ya mimi kuwa na mwanamke mwingine. Wala usijali mpenzi wangu, mimi niko na wewe. Mwamba alimbembeleza mpenzi wake. Basi wakawa wameelewana. Lakini huu ndio mwanzo wa mahusiano yake yeye pamoja na tajiri mwenyewe kabisa, anaitwa Mr.
和刘斌的恩怨就是这样的。
Zhu. Mahusiano yangu mimi pamoja na Liu Bin yako hivyo, lakini mahusiano yangu yalianza hivyo pia na Mr.
我最后一次回 JR 了，
Zhu. Tangu wakati mambo yote yale yaliyojitokeza yalivyotokea, basi nikasema sintawahi kurudi tena katika hoteli hii, na ndio maana niliondoka.
您到底是看上了钱，还是看上了人啊？
Akamwambia basi natumai ikiwa umeweza kunifahamisha na nimeelewa, natumai basi kama ulivyosema hapa ni nyumbani kwenu na unapachukulia kama nyumbani kwa sababu umefanya kazi kwa muda mrefu, basi utatusamehe.
就和这酒意味了什么？
Binti akasema nafikiri kama mtaniambia hamtaki kumchukulia hatua au mtamchukulia hatua, mimi vyovyote vile nitamsamehe tu. Akasema basi sisi hatutataka mambo yote hayo yatokee tena, kwa hiyo tunaomba kwanza sisi utuwie radhi.
但是我知道，
Binti akasema sawa, na mimi naamini kwamba hakuna kisichowezekana.
马总，
Unajua nini?
在这家酒店里，就是要有人不断被吸，
Katika hii hoteli kuna wale ambao basi wamejitoa kama sadaka ili kusudi hoteli hii iweze kufika hapa ilikofika.
又是
Kwa nafasi niliyokuwa nayo mimi, nani ambaye angenielewa ningekwenda kumwambia kilichotokea?
都改变，
我明白，
Binti akasema basi nimekuelewa, na hata hivyo mimi pia ni mwanamke, kwa hiyo naelewa.
能够尽我所能。
Nitafanya kwa kadri niwezavyo. Kumwambia Miss Ma, kwa nini?
可不
Hakuna haja ya kufika kote huko, lakini kama mimi ningetokeza kwenye vyombo vya habari ingekuwa skendo mbaya sana.
一直有一个
Kuna kuaga na skendo kila wakati katika hii hoteli.
员工自杀了，
Lazima mtakuwa mmewahi kusikia pia binti moja aliyekuwa akifanya kazi hapa akajiua.
但这仅仅存在于刘
Ni kwa sababu ya huyu baba pia. Hii imebaki tu kama ni kelele kelele tu, uvumi uvumi tu, lakini ukweli ndio huo.
被 抹杀了，
Sasa kama mpaka mfanyakazi anafikia hatua kama hiyo,
最后却写在了刘斌的功劳。
ni nini ambacho kimesalia kwa huyu baba kuendelea kusalia hapa?
到底有没有一名女？
Sasa kama ikiwa basi mimi sikusikilizwa, inawezekana mfanyikazi mwingine pia akafanyiwa kama mimi.
而我
Na mimi ninachoamini ni kwamba labda hii taarifa iliwafikia mkaipuuza.
的
Unataka kuniambia hayo yote yalitokea hapa na sijui?
丈夫刘斌，
是
Wewe uko tayari kutoa ushahidi hata kama hii kesi huyu mtu akitupeleka mahakamani? Binti akasema ndio.
我
Ndio maana nimewaambia hapa, mume wangu pia ni mfanya biashara.
老公的生。
Kuna baadhi ya vitu vingine siwezi kumuingiza huko.
看吧，这个世界就
Unaona eh? Ndivyo ambavyo dunia iko dadangu.
赵清风，
Zhao Qingfeng ni mtu pia ambaye nyinyi mnamwamini sana, lakini ni mtu ambaye pia anabeba siri zake nyingi tu ambazo si sawa, yaani si siri nzuri kwa ujumla.
但都是以后可以擦亮，会被人吃。
Kwa hiyo basi ndio hivyo, hao hushirikiana, wanajiona kama wanaweza kumfanyia mtu yoyote chochote.
太太，我请您在酒。
Mrs. Zhu, hebu tafadhali, unaweza kusalia katika hoteli hii japo kwa siku moja zaidi?
虽然我们心中都有很多的无奈，
Japokuwa unajisikia kama vile ulikosa msaada kwa mambo mengi, yale mambo ulioniambia kuhusiana na hoteli yetu yanatosha mimi kufanya jambo fulani.
曾经把这，那么这个就应该给你一个回。
Basi usijali, mimi nitalifanyia hilo kazi. Haya mtazamaji, tukutane kwenye episode inayoendelea basi baada ya hapa. Nafikiri utaendelea kusalia nami ili tuweze kuona mwendelezo utakuwaje. Yule mzee je, atafukuzwa kazi au mambo yatakuwa namna gani?